Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wafalme wa Kwanza sura 20 mstari wa kwanza anasema, basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwepo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari.
Anasemaje? Ndio.
Akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita.
Ndio.
Mstari wa pili. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi. Mstari wa tatu. Fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu.
Ndio.
Mstari wa 4. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo.
Ndio.
Mstari wa 5. Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 6.
Anasemaje?
Lakini kesho kama wakati huo nitatuma kwako watumwa wangu,
Kesho wakati kama huu nitatuma watumwa kwako.
ili watazame tazame nyumba yako
Sikia, ili watazame tazame nyumba yako.
na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua.
Ndio.
Mstari wa 7.
Anasemaje?
Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Mstari wa 8. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali.
Ndio.
Mstari wa 9. Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Ben-Hadadi, mwambieni bwana wangu mfalme, kila uliotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitafanya, ila neno hili siwezi kufanya.
Ndio.
Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno hayo. Mstari wa 10. Ndipo Ben-Hadadi akatuma kwake akasema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu.
Ndio.
Mstari wa 11.
Anasema.
Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye.
Amen. Mwambie avae asijisifu kama avuae. Naeleweka hapo? Mfalme wa Israeli yule ambaye ameonekana kama si chochote, baada ya kupata vitisho vya kutosha, akatuma wale wajumbe wa Ben-Hadadi, nendeni kamwambie mfalme Ben-Hadadi, avaae asijisifu kama avuae. Naweza kuwa mimi naonekana ni mtupu, naweza kuwa mimi nimeonekana ni wa chini, wewe uko juu. Hautaki kujisifu kama mimi niliyeko chini. Maana mimi niliyeko chini naweza nikatoka chini nikawa juu yako. Sikia, wewe umevaa, mimi sivai. Naweza nikaiona nguo uliyoivaa ni nzuri, nikafikiria jinsi nitakavyovaa nguo nzuri kuliko wewe. Kwa akasema, mwambie avaae asijisifu kama avuae. Unapoamini kinachotokea kwa adui yako, Biblia inasema Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, akaenda kuusuru Samaria, akaweka vita juu ya Samaria, akaweka mapito juu ya Samaria, akaweka machozi juu ya Samaria, akafanya Samaria wakae kwa wasiwasi. Ilifika kipindi ambacho mfalme wa Shamu Ben-Hadadi alikuwa akihitaji kufanya jambo lolote katika Samaria, anafanya, hakuna wa kumzuia. Kuna wakati adui anaweza kapata nguvu kwenye maisha yako.
Yaani kila kitu anachokitaka kukifanya kwako anakifanya. Lolote analotaka kulifanya analifanya. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ambazo ameona amezipata na uwezo alionao juu yako. Hivyo ndivyo vinavyomfanya kila anachokitaka akifanya katika maisha yako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Israeli kipindi cha utawala wa mfalme Ahabu. Ben-Hadadi alikaa juu ya Israeli akawataabisha sana, mpaka anasema, e mfalme wa Israeli, sikia, kesho nitatuma wajumbe, nitatuma watumwa wangu kwako, wataangalia katika nyumba yako, wataangalia katika nyumba ya watumwa wako, ya watumishi wako. Itakuwa kila kitu watakachokiona na kupendezwa nacho watachukua. Akasema, fedha yako nitachukua, dhahabu yako nitachukua. Akasema, na wake zako na wanao nitachukua. Hebu angalia uwezo ambao Ben-Hadadi alikuwa nao juu ya Israeli. Angalia mamlaka ambayo Ben-Hadadi alikuwa nao juu ya Israeli. Na kila ambacho alikuwa anakitaka mfalme wa Israeli alikuwa anasema, ndiyo bwana wangu, ndiyo mfalme. Ni kwamba amekubali. Hasa Ben-Hadadi alipofika kwa kiwango, unajua kuna wakati adui anaweza kainuka kwenye maisha yako akavuka mpaka mipaka. Akasema kila kitu kitakachoonekana kwamba kimependeza machoni pako wewe mfalme, nitakichukua. Ni kwamba kilicho chema katika maisha ya Israeli kitachukuliwa na adui ambaye ni Ben-Hadadi. Nimekuja kujifunza kwamba kuna watu wanaishi, lakini vitu ambavyo vilitakiwa kuachilia amani kwenye maisha yao vimeshatekwa na adui. Sasa wao wameishi maisha ya bila furaha, maisha ya kulalamika, maisha ya kukata tamaa. Hata wakiomba majibu yao hayatokei, kwa sababu kuna adui amechukua kila kitu kionekanacho chema katika maisha yao. Lakini sikia, mfalme wa Samaria aliposikia maneno haya akasema, sasa hapa mimi siwezi. Akaita wazee wa nchi, akamwambia, jamani, tunajua kwamba tuna vita na mfalme wa Shamu, mfalme Ben-Hadadi, lakini tumenyenyekea mbele zake. Mahali tulipofikia tunaona ni pagumu sasa. Kauli ya mfalme wa Shamu ni hii, amesema kila kitu kitakachoonekana chema machoni pake atachukua. Sasa na amesema hivi, wake atachukua, watoto atachukua, na atapita kwangu na kwa nyumba za watumishi wangu, kila atakachokiona kinampendeza atakichukua yeye. Akawaambia, hamuone kama jambo hili limekuwa hatari na litakuwa chukizo kwetu? Wazee wakakaa, wazee wakakaa. Kumbuka, wazee ni picha ya heshima kwa tafsiri moja ama nyingine. Mfalme wa Israeli alikataa kuona vitisho vya nani? Vya Ahabu, vya Ben-Hadadi, akamtazama Mungu. Kilichotokea, nabii akaleta ujumbe, nabii akaleta habari njema, nabii akaja kuongea na wale watoto wa Mungu, nabii akaja kuongea na mfalme wa Israeli. Akasema, hivi ni vitisho tu vya Ben-Hadadi, lakini mimi Mungu nasema Ben-Hadadi hata uzuru mji wa Samaria, Ben-Hadadi hatafadhaisha tena Samaria. Hivi nimesimama hapa kusema Ben-Hadad aliyekuwa anataabisha maisha yako hatataabisha tena maisha yako. Ben-Hadad aliyekuwa anakuweka katika hatari hata kuweka katika hatari. Ahabu aliposikia akadaka lile neno. Yapo maneno mengi yalisikika, lakini Ahabu aliposikia ile neno akalidaka na akaliamini. Unajua kuna wakati neno la nabii ni unabii. Naeleweka? Neno la nabii ni unabii. Unabii ni kitu ambacho shetani apinge akatae kinatokea. Unabii, sijui kama tunaelewa neno unabii namna gani. Unabii ni neno ambalo lina utimilifu ndani yake. Pakiwepo unabii bila utimilifu sio unabii. Ni kwamba Ahabu alifika kwa kiwango cha kuelewa kwamba lile neno ambalo nabii ameleta ni unabii, na unabii ni neno ambalo lina utimilifu. Na kama ni neno ambalo lina utimilifu, ni kweli mfalme wa Shamu hata usuru Samaria, hatateka Samaria, hatafadhaisha Samaria, hataingiza Samaria katika mapito. Ndipo mfalme Ahabu na akatuma wajumbe, akawaambia, nendeni mkamwambie Ben-Hadadi hivi, Samaria hataingia, Samaria hatagusa. Ben-Hadadi kwa sababu ya kiburi. Kuna watu wamekuwa na maneno ya ajabu juu ya maisha yako, wamekuwa na maneno ya kujisifu juu ya maisha yako. Niko natangaza asubuhi ya leo, watajisifu na watabaki kujisifu tu, hawataharibu chochote katika maisha yako. Sikia roho ya kiburi, roho ya majivuno. Sema hivi, ewe adui, hata kama ulinitabisha jana na asubuhi, kuanzia sasa hautanitaabisha tena, hautanitaabisha tena. Hata kama ulinitabisha jana ukanitaabisha asubuhi, kuanzia sasa una masikio ya kusikia. Nasema hivi, hautanitaabisha tena, hautanifadhaisha tena. Sikia, akatuma wajumbe akamwambia, nendeni mkamwambie mfalme wa Israeli hivi, mavumbi ya Samaria hayatatosha. Juu ya Samaria, juu ya nchi ya Samaria, ardhi ya Samaria haitatosha kwa majeshi yangu. Na kaonyesha vitisho kwamba Samaria wote, wana Samaria ni kwamba ni Waisraeli wote watateketea, na jeshi lake litakuwa juu ya nchi ya Samaria, hakuna hata mmoja atakayesalia. Inakuwa mtihani pale Bwana anaposema nimekushika mkono, usiogope, e Yakobo niliyekuhuluku tangu misingi ya ulimwengu, nitakushika mkono, nitakuwa pamoja nawe. Alafu wakati neno hilo linakuja, unakutana adui na anasema wewe leo utakufa. Ukilala usiku unasikia kuna roho ya adui inakwambia, unajua wewe hautafanikiwa kwa hii biashara unaoifanya, itafeli hii biashara. Angalia fulani amefeli kwenye hii biashara, angalia na fulani mtaji wako umeporomoka. Roho hiyo inaanza zungumza na wewe. Unajua kuna wakati shida inavaa picha ya mtu katika chumba chako, unakutana amekuwa kama mtu amesimama anaongea na wewe, unasikia anaanza zungumza ndani, anasema hautafanikiwa hapa, hautapenya. Una kesi tu mahakamani, unajikuta yule mtu anaongea fulani, hautamshinda kamwe. Yule jamani mbaya. Kwa roho anaanza zungumza naye. Kwanza anajuana na watu, pili ni mchawi, tatu ana pesa, hautafanikiwa. Roho ya kufeli inaanza zungumza na wewe. Wakati huo Bwana amekwambia usiogope, nitakusaidia. Usiogope, nitakuvusha kipindi hiki. Usiogope, haya magonjwa yatapona.
Baada ya kuambiwa magonjwa atapona, unaanza kumbuka watu waliokufa na ugonjwa huo. Mbona fulani alikufa? Mbona mjomba alikufa? Mbona na fulani alikufa? Roho ya hofu inakuingia. Na Biblia inasema yeye atakayekimbia sauti ya hofu ataangukia shimoni, na atakayetoka shimoni ataingia kwenye kamba la mauti. Sasa hiyo roho inaingia juu yako, hiyo roho inatawala juu yako. Sasa jiulize, sasa utafanyaje? Ndicho kilichotokea kwa Israeli. Na kweli alipotuma wajumbe, Ahabu alijua uwezo wa Ben-Hadadi, lakini kitu Ahabu alichokielewa, alitaka lile neno linalosema Ben-Hadadi hata usuru Samaria. Ambia aliye karibu yako, adui hata niteka tena. Mwambie adui hata kuteka tena. Mwambie adui hata kushika tena. Adui hata kushika tena. Ben-Hadadi akajawa na roho ya kiburi, akajiona kuwa ana uwezo. Nimesema hivi, kinachotokea kwa adui yako pale unapoamini. Kuna wakati tunakuwa kwenye mapingamizi makubwa, tunapita kwenye mapito makubwa, shetani mara kwa mara anainuka. Unahitaji kuwa na roho wa matumaini, kuamini kile Bwana alichosema na wewe, kujua kwamba wewe haukuja hapa duniani kwa mpango wa adui, umekuja hapa duniani kwa kusudi la Mungu, ili wewe umwabudu Mungu, ili wewe umtumikie Mungu, na hafu wewe utawale. Ukishaelewa hiyo, utasema haya yote yanaokuja sio ya kwangu. Kuna wale wameandaliwa kwa ajili ya haya, mimi nimeandaliwa kwa ajili ya mpango wa Mungu kuja hapa duniani. Sikuja hapa duniani kwa mpango wa wanadamu. Kuna mtu ananielewa? Unahitaji kuwa na moyo wa matumaini. Unaona kwamba kile Bwana alichokiongea kina utimilifu ndani, kina utendaji ndani. Unajua, niko naongea na mtu hapa ambaye yuko napita kwenye challenge ambayo imemvunja moyo, nafsi imeinama. Bwana nazungumza naye, hayo unayoyaona ni ya muda, wakati unaokuja unafurahisha sana. Ni wangapi kwenye Biblia waliteseka, baada ya mateso wakavikwa taji ya furaha? Hata Yesu mwenyewe anafika kwa kiwango cha kuambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo mnalia, ulimwengu anafurahi, na bado kitambo kidogo watalia, ninyi mtakuwa mkifurahi. Kwa hiyo nakuja kukuhakikishia kwamba adui anafurahi kwa wakati huu. Kuna wakati unakuja atalia, na adui atakapoanza lia, maumivu atakayoyapitia ni makubwa zaidi ya yale unayoyapitia. Sikia, ya Israeli waliteseka katika nchi ya Misri. Wakati Israeli wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, yale mateso Israeli waliopitia wakati Farao anafuatilia Israeli mpaka anaingia kwenye bahari ya Shamu, Farao alilia zaidi ya Israeli. Maana Farao alibaki amepoteza majeshi wake wote, amepoteza wale makomando, wale wanajeshi anawategemea waliteketea, huku Israeli ng'ambo ya bahari wanaimba nyimbo za sifa, wakina Miriamu wanaimba nyimbo za sifa, wakina Miriamu wanamwabudu Bwana. Wakati unaokuja utafurahi, adui atakuwa kwenye msiba, adui atakuwa analia, adui atakuwa anataabika. Niko natabiri juu ya mtu nikisema hivi, naona cheko lako linakuja, naona furaha yako inakuja. Kwa hayo magonjwa unayoyaona, huo ukame, huko kufilisika, huko kutapeliwa kibiashara, Bwana anasema kuna wakati Bwana atakuzogezea madestiny helper wa biashara zako. Kuna wakati Bwana atakusogezea watu wenye maono kwa ajili ya hiyo biashara, kwa ajili ya hiyo kazi, na baada ya Bwana kuwasogeza mahali ulipo, utapenya. Na Biblia inasema utatoka utukufu hadi utukufu. Kutoka utukufu hadi utukufu ni kwamba wewe kazi utakaofanya hautarudi chini. Utakuwa ukifanya unapiga hatua, ukifanya unapiga hatua, ukifanya unapiga hatua, na kitu kitakachofuata wewe utakuwa kama upepo. Sikia, upepo hatuwezi kuona kwa macho, lakini tunasikia kazi yake, tunaona uharibifu Wake. Upepo hujui unakotoka, haujui unakoenda, lakini kazi na uharibifu wake tunaviona. Ni kwamba adui atasubiri kwamba bado amekushikilia, bado amekukamata, atakukosa, atakuja kukuona umeshainua ghorofa 5 hapa mjini, atakuja kukuona una kampuni ya kusafirisha, atakuja kukuona unaanza enda Marekani kuleta bidhaa, sio kwenda kufanya kazi, kwenda kuchukua bidhaa, kwenda Uturuki. Haleluya! Sababu utakuwa kama upepo pale utakapoamini lile neno Bwana alilolitaja juu ya maisha. Wewe hukuja hapa kwa mpango wa wanadamu, hukuja hapa kufanywa kama wanadamu watakavyo. Umekuja hapa duniani kufanya mapenzi ya Mungu, kuinua utukufu wa Mungu. Maana wewe kazi zake zinapoonekana kwako, utukufu unamrudia yeye. Kwa wewe kuna mtu ambaye nataka aelewe, wewe changamoto ulionayo isikutishe. Mungu ananena nini kwa ajili yako? Sikia, kuna watu kunena na kuna Mungu kunena. Kuna watu kuongea na kuna Mungu kuongea. Unajua kitu Mungu alichokinena hata mzazi wako hawezi kukiondoa, lakini kitu mzazi alichokinena kibaya Mungu anaweza kukiondoa. Kwa hiyo nimekuja kusema hivi, watu walinena mabaya, Mungu ananena mema, na mema Mungu aliyonena hayataondoka kamwe. Sikia, Ben-Hadadi alinena na Mungu akanena. Kuna mtu ananielewa hapa? Ben-Hadadi aliongea na Mungu akaongea. Watu waliongea na mimi hapa nimesimama kuwa kinywa cha Mungu naongea kwa ajili yako. Sasa wakati wa Ben-Hadadi kuongea, lazima utapata hofu, lazima utakata tamaa, lazima utaonekana kwamba umefeli. Lakini kama utaamini lile neno, Ben-Hadadi hata usuru Samaria. Kuna wakati unakuja Ben-Hadadi atakuinamia wewe. Kuna wakati unakuja Ben-Hadadi atapiga magoti mbele zako, kwa sababu hukusikia yale Ben-Hadadi aliongea, umesikia yale Mungu ameongea. Narudia niseme hivi, narudia tena. Wazazi hawawezi kuondoa neno Mungu alilolisema juu ya maisha yako. Nikianzia wazazi, maana yake nini? Kutoka mzazi, kutoka Mungu. Ndio maana Waefeso najua, heshimuni baba yako na mama yako upate kuishi siku nyingi, maana hii ndiyo ahadi kuu. Sasa nasema hivi, kuna vitu mzazi anaweza kaongea vikaharibu maisha yako, Mungu akiongea anaviondoa. Lakini kitu Mungu alichokiongea mzazi hawezi kukiondoa. Kama nikisema mzazi ni kwamba mganga wa kienyeji hawezi huyo, maadui hawawezi, wachawi hawawezi. Nataka nikulete kwenye uwanga fulani, kwenye level fulani, uelewe kwamba yote wanadamu waliotangaza kwenye maisha yako tunayafuta leo. Tunatangaza neema ya Jehova, tunainua bendera ya Jehova, tunainua bendera ya ushindi. Mtu mmoja ambaye bendera ya ushindi inainuka juu yake aseme napokea leo, madharau yanakwisha. Aseme leo ni siku yangu, aseme leo ni wakati wangu, aseme leo ni kipindi. Watu walikaa vikao, wakapanga kama wanavyoweza kupanga, ukaanza kuona uharibifu, ukaanza kuona unashuka. Bwana leo anaongea, anasema Ben-Hadadi hata usuru Samaria. Kauli yangu sio nyingi, Ben-Hadadi hata usuru Samaria. Ben-Hadadi hataingia kwenye makao yako. Ben-Hadadi hataingia. Anasema hivi, wake zako tutachukua, watoto wako tutachukua, fedha zako tutachukua, dhahabu tutachukua, na kila kipendezacho machoni pako. Adui sio mtu wa kucheka naye. Adui sio mtu wa kumpa time. Adui ni mtu wa kufight naye. Adui ukipata chance ya kumfahamu, pigana naye bila huruma. Ndio maana nasema tangu Yohana Mbatizaji mpaka Sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wautekao. Unamwona mtu anakuja kuchoma kisu, Bwana atapigana vita, wewe utachoma kisu na utaingia kaburini na tutakusahau. Biblia yenyewe inasema ukimwona mtu amekuja kukuua, ukimwahi kumuua, ua. Ni Biblia. It's not me. Ni Biblia. Haleluya. Kwa wewe unaona mtu kabisa elewe, bado unacheka. Bado unacheka. Ndio maana hata kwenye huduma muda mwingine tusicheke na watu. Unaona mtu anaanza mambo ya ujinga ujinga kwenye huduma. Huyu mtu anayecheza na huduma hajui mapito ya huduma. Mtu kama tupa nje, huduma ya Bwana iendelee. Fukuza nje, huduma ya Bwana iendelee. Unajua kadri unavyocheka naye anawaharibu watu, anavunja mioyo ya watu. Shetani mbaya anamtumia na mharibu na mtu ambaye kesho angepata majibu yake. Kesho angekombolewa. Hapo tunasema tunaenda Kanani, hapana, tunaenda jehanamu. Tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ben Hadadi hautausuru Samaria. Sema Ben Hadadi hautausuru Samaria. Simama kwa miguu yako kwa sauti kubwa, sema Ben Hadadi hautausuru Samaria. Sema Ben Hadadi hautausuru Samaria. Sema hautausuru Samaria. Taka. Mapingamizi yamekuwa mengi. Kila ukiinuka kuna neno la kukatisha tamaa. Kila ukitaka kufanya hivi kuna watu wanazuia. Ukitaka kupata connection ya kazi kuna vikwazo, vipingamizi vinaingia, kuna maneno. Ukitaka kuingia kwenye hatua fulani kuna watu wanaleta kumbukumbu zilizopita, wanasema tunamjua fulani. Acha watu wakujue kwa zamani, Bwana anakujua kwa sasa. Acha watu wakutaje kwa zamani, Bwana anakutaja kwa sasa na kwa yale yajayo. Usitishike na watu kusema tunamfahamu huyo. Waambie kama mnanifahamu, Bwana anifahamu kuliko nyinyi mnavyonifahamu. Sikia, kuna muda shetani anaweza kainuka akakupiga kupitia udhaifu uliowahi kupata kukupata kipindi cha nyuma. Kwa akatumia huo mwanya. Kwa wewe kitu unachotakiwa kuelewa, kwa sasa nimesimamaje na Bwana? Kwa sasa natembeaje na Bwana? Kama wamefahamu ya zamani, Bwana anafahamu ya sasa. Kama ananijua ya zamani, Bwana anajua ya sasa, na anajua ninakoenda, anajua nakoenda kufika. Na kuja kutangaza juu ya mtu mmoja, Ben Hadadi hata usuru Samaria. Ben Hadadi hataingia Samaria. Aliingia siku nyingi. Sikia, Ben Hadadi aliingia Samaria mara nyingi, kwa wakati huu hataingia. Ben Hadadi alipita kwenye mji wako mara nyingi, kwa wakati huu hataingia tena. Sikia, Ben Hadadi alijua Samaria kama ni mji wake wa mapumzikio. Haleluya. Unajua kuna muda kama gonjwa kakija kanajua tutapumzikia kwa fulani. Maneno ya uongo yakija yanajua tutapumzikia kwa fulani. Umbea ukija unajua utapumzikia kwa fulani. Kwa wakati huu kama Bwana aishivyo, yale yote hayatapita tena kwako. Kama Bwana wa mbinguni aishivyo. Vita kidogo, changamoto kidogo wa familia ni wewe tu. Mtu amekasirishwa na ndugu ni wewe tu. Mtu ameibiwa ni wewe tu. Mtu ametapeliwa ni wewe tu. Kuna watu wamegeuzwa makao ya mabaya. Kakipita ka upepo fulani, ka ugonjwa wowote kwako. Ikipita changamoto fulani kwako, ni kwamba wewe huyu Ben Hadadi ambaye ni Ibilisi ameshageuza maisha yako kuwa sehemu yake ya kupumzikia. Kama Isaya asemavyo, mbinguni ni kiti changu, duniani ni sehemu ya kupumzishia miguu yangu. Bwana, leo ilo neno likawe hivyo. Mara nyingi mapepo yalipumzikia kwako, magonjwa yalipumzikia kwako, umaskini ulitua kwako. Kwa wakati huu miguu ya Bwana itakaa katika maisha yako. Kama miguu ya Bwana itakaa katika maisha, Ni kwamba uwezo wake wote utakuwa pamoja na wewe. Uponyaji wake utakuwa pamoja na wewe. Nguvu zake zitakuwa pamoja na wewe. Nasema magonjwa hayatatua kwako. Uongo hautatua kwako. Maneno machafu hayatatua kwako. Watu hawatafanya vikao tena kwa ajili yako. Ben-Hadadi akasema basi natoka sasa, naenda kupigana na nini? Na Samaria. Naenda kuusuru nini? Samaria. Naona vile adui anajipanga kwa ajili yako. Naona vile wamekaa vikao. Lakini anasema katika Zaburi 35 mstari wa 6, na atawafuatilia katika vikao vyao. Giza na utelezi vitakaa katika mbele zao. Mbele yako patakuwa ni pakavu. Watakuwa wakitembea kwa giza, wewe unaona kule unakoenda. Niko nakuja kutabiri juu yako nikisema, Mungu aliye hai ameinua mkono wake asubuhi ya leo juu ya maisha yako, na anatangaza akisema hivi, hautaishi kwa yale mateso uliyoyapitia. Ni wakati wa nafsi yako kuinuka. Mbele yao pawe giza na utelezi, na malaika wa Bwana akiwafuatia. Leo malaika wa Bwana awafuatie maadui zako. Leo malaika wa Bwana apite kwenye kambi ya adui zako. Siku moja kuna mtu jemadari anaitwa Sisera. Alikuwa ni jemadari wa ajabu sana. Aliwatesa Israeli. Katokea mwanamke Debora aliyesimama kwa bidii akaomba juu ya nchi. Angalia, Mungu alipoanza pigana kwa ajili ya Israeli, Biblia inasema Mungu akatuma nyota. Nyota kwa mwendo wao wakamwendea Sisera, wakamfadhaisha Sisera, wakampiga Sisera. Kilichotokea ni kwamba huyu Sisera alikimbia, na kule alikokimbilia akakutwa na mauti. Angalia hata habari ya Senakeribu, alikimbia, mwisho wa siku mauti akamkuta. Kila atakaendelea kufanya vita na wewe, naona atakimbia. Na Biblia inasema Bwana atatuonyesha maumbo yao. Hata wakija kuanga usiku, kuna nguvu ya Bwana itawakamata. Asubuhi wataonekana wakiwa uchi mtupu. Kuna watu walifikiri wamepigana na wewe. Sikia, kuna watu wanapigana na wewe kwa siri. Bwana ataumbua vita vyao na vitaonekana mchana kutwa. Bwana atawaumbua wenyewe kwa wenyewe. Kuna kipindi kinakuja, kila atakayepigana na wewe, watu wawili wakiunganika pamoja kupigana na wewe, Bwana atawagombanisha, atapoteza nia yao, wataanza kugeukana wenyewe kwa wenyewe, na mmoja atasema wewe ndio ulianza, na mwingine atasema wewe ulianza, wewe ulianza na wewe ulianza. Hiyo yote ni ili Bwana akuinue, ni ili Bwana akupe ushuhuda, ni ili Bwana afanye jambo litakalodumu katika maisha yako. Bwana yuko anazungumza na mimi, anasema nami nikwambie hivi, Ben-Hadadi hataingia kwenye maisha yako tena. Mateso yametosha, mapito yamekuwa mengi, aibu imekuwa nyingi. Bwana anasema atakupigania. Kuna mtu mmoja ambaye kwenye maisha yake palikuwepo na msiba, ni historia kila mtu anaijua. Mwanamke aliyetokwa na damu. Huyu mwanamke aliteseka sana, lakini siku alikutana na Yesu, ule msiba ukaisha. Ye hakuwa mtu wa misiba, alikuwa ni mtu mwenye furaha. Na tabiri nikisema uchungu wako ukaishe leo, mateso yako yakaishe leo, aibu yako ikaishe leo, dharau zako zikaishe leo, mateso yako yakaishe leo. Yuko Jehova anazungumza katika madhabahu takatifu. Jehova anasema, wewe uliyeinama usiiname tena. Wewe uliyekamatwa hautakamatwa tena. Wewe uliyepigwa hautapigwa tena. Wewe uliyeonewa hautaonewa tena. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Kuna mtu ambaye kuna vituo vingi, kuna watu wamepumzikia kwenye maisha yake. Kuna watu wanaitwa wagonjwa, kuna watu wanaitwa maskini, kuna watu wanaitwa utapeli. Yaani kila kitu kibaya huwa kinakuja kupumzikia kwenye maisha yako. Hebu nisomee 17 ya hiyo Samu ya hiyo Wafalme wa Kwanza. Sasa ni hivi, lazima nikuonyeshe hizi vita viliisha. Nabii akatokea akamwambia Ahabu, unaona jeshi hili lililo kubwa, unaliona hili jeshi La Ben-Hadadi lilivyo kubwa. Ninakuambia Ahabu, utawateka hawa. Bwana ataweka katika mkono wako. Kitu kilichopo katika mkono wako, unajua utakifanya nini wewe. Una mamlaka juu yacho. Kila vita vilivyoko kwenye maisha yako leo Bwana anaviweka katika mkono wako. Magonjwa yote yaliyopo kwenye maisha yako Bwana anayaweka katika mkono wako. Utajua utafanya nini wewe. Akamwambia Ahabu, akaunganisha lile neno la Ben-Hadadi hataingia katika Samaria. Ili jeshi kubwa Bwana ameliweka katika mkono wako. Sikia, hata kama kuna watu wanafanya uchawi kwa siri huko vijijini, Bwana ameweka katika mkono wako. Hata kama kuna watu wanafanyia vikao vya siri, Bwana anaweka katika mikono yako. Popote adui yako alipo, Bwana anamuweka katika mkono wako. Nilisema neno la nabii ni unabii. Unabii ni neno lenye utimilifu. Hivi huu unabii ninaotoa unaenda pata utimilifu katika maisha yako. Ni nafasi yako kuamini kwamba kinatokea na kinakuwa. Narudia, neno la nabii ni unabii. Na unabii ni neno ambalo lina utimilifu. Hivi neno nalolitoa hapa leo ni neno la kinabii. Na kama ni neno la kinabii ni unabii. Na kama ni unabii lazima pawepo na utimilifu. Kama kuna utimilifu, kila mchawi anayekutesa Bwana amemweka kwenye mikono yako. Anayekufanyia vikao vya kukuangusha Bwana anamweka kwenye mikono yako. Aliyetengeneza mitego ili uanguke Bwana anamweka kwenye mikono yako. Utajua ni lipi la kumtenda wewe. Utajua ni lipi la kumfanya wewe. Mungu akamwambia Ahabu, chukua vijana 200 tu. Wamwendee nani? Ben-Hadadi. Sasa Ben-Hadadi alikuwa amekusanya wafalme 7 wengine. Wako pamoja naye. Wanakunywa pombe, wanaabudu miungu yao. Maana ni baada ya kumaliza hapo ndo ataenda kutaabisha nini? Israeli. Kuna watu wakitoka wakitaka kupigana na wewe, wanaenda sherekea kwenye miungu yao, wanaenda fanya sherehe zao, wanafanya sherehe ili wewe tuteseke, wanaenda kwenye miungu yao ili wewe teseke. Yoyote vyote walivyovifanya, hata kama vyote wametenda, pamoja na hayo Bwana naona akiwaweka kwenye mikono yako. Naona Bwana akiwaweka kwenye mikono yako. Mimi sijui wako wapi. Kuna wengine wanasumbuliwa na maroho na mapepo yaliyoko kwenye mipaka ya mikoa, mipaka ya vitongoji, mipaka za wilaya, mipaka ya nchi. Chochote kilichosimama juu yako, kama Bwana aishivyo, anakiweka katika mikono yako. Sikia kile kinachoumiza moyo, sema kuanzia sasa sitaumia. Ule uchungu Bwana ameuweka katika mkono wangu. Magonjwa Bwana ameyaweka katika mkono wangu. Umaskini Bwana ameuweka katika mkono wangu. Chochote kinachokutesa mtoto wa Mungu, leo Bwana anakiweka katika mkono wako. Kinachotokea kwa adui yako pale unapoamini. Vijana, hivi unaelewa imani ni kichaa? Hivi unajua kama imani ni kichaa? Vijana 200, nendeni mkamfuate Ben-Hadadi. Yuko pamoja na wafalme 7. Maana Ben-Hadadi sametoa ahadi kwamba Samaria, mavumbi ya Samaria hayatatosha. Kwa akaajiri wafalme wengine 7 waende ahakikishe ile neno lake kwamba wakiingia Samaria, yani hapatoshi. Kama hapatoshi ni kukamata tu, kama we ni mtu mmoja unakamatwa na watu 10. Sasa hicho kikosi kinachokuja na hakitatosha Samaria, Bwana akakitumia watu 200 tu, vijana tu 200. Mfuate Ben-Hadadi, wako na kunywa, wako na abudu miungu yao, wameshatengeneza mazingira ya kutabisha Israeli. Haleluya. Sasa vijana 200 wanakuja. Kuna wale walinzi Wa wale wafalme wanakuwaga kazi yao ni kukaa nje, wanaona sehemu adui atatokea. Wakaona vijana wa Kiisraeli wale wakakimbia ndani, wakamwambia Ben-Hadad, tunaona vijana 200 wa Kiisraeli wanakuja. Ben-Hadad akasema wanakuja. Okay, akamwambia sasa hawa vijana wanaotoka Israeli wamekuja kwa amani, kamateni. Wamekuja kwa vita, kamateni. Kuna watu watazani kwamba wanakukamata, kumbe wanakamatika. Kuna watu watazani bado huko kwenye mikono yao, kumbe tayari Bwana amewaweka kwenye mikono yao. Hivi umesikia hilo neno? Wamekuja kwa amani. Ben-Hadadi kwa kauli yake, kwa hasira yake, kwa majivuno yake, alizani kwa sababu Ahabu alikataa akasema jambo hili hatutokubali, na akamwambia hautaingia katika Samaria. Haleluya. Sasa Ben-Hadadi aliposikia vijana wanakuja, akazani mfalme wa Israeli amewatuma waje waombe msamaha. Naeleweka hapo? Maana mfalme kwa mfalme walikuwa wakikosana, kitu kilichokuwa kinafanyika, wewe ulikuwa unachukua vijana wako kama ni 10 kama ni 20, watumwa wako, wajumbe wako, unawatuma wanaenda mbele ya ule mfalme, anasema kama uishivyo mtumwa wako anasema umsamehe, alikosea. Ben-Hadadi naye alizani Ahabu anakuja kujinyenyekeza mbele yake. Alizani kwamba anakuja kutubu, kumwambia nisamee, njoo utachukua. Kuna watu walifikiri kila siku utawaomba wakusaidie, wakati unaokuja utawasaidia. Kuna watu walizani kila siku wewe ni wa kuambia niinueni hapa, wataona unawainua wewe. Kuna watu walifikiri kila siku wewe ni wa kuwalilia shida zao, sikia, watakuona utawashuhudia matendo makuu yako. Kuna watu walifikiri kila siku wewe ni kuwaita jamani, nimekutwa na hili, utawaita utawaambia jamani, Bwana ametenda. Kuna watu walifikiri utakuja mbele yao kunyenyekea kuwaomba msamaha, naona wataanguka mbele yako. Kuja kwa njia saba, Bwana atawatawanya kwa njia, watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanya kwa njia saba.
Sasa na hapo ndipo lile neno linasemaje?
Ni hivi, hapo ndiko msemo ulitokea. Adui watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanya kwa njia. Ndo hapa ni kwa Ben-Hadadi ndiko ule mstari umetoka. Ukiendelea hapo utakutana hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwaje? Wameona vijana 200 wanakuja. Walipokuja, Ben-Hadadi ametoa kauli, wamekuja kwa amani kamateni, wamekuja kwa vita kamateni. Ni kwamba huyu jamaa hana huruma. Nataka nifundishe mtu mmoja kitu. Kuna mtu hatukiomba msamaha mbele yake, hatukijinyenyekeza mbele yake, hataacha kukutendea mabaya. Kuna mtu hatungemnyenyekea, hatungemtendea mema ya namna gani, atafanya mambo ya kijinga tu kwenye maisha. Ndio maana kuna mtu kwenye maisha lazima ondoa ugomvi naye, ondoa kupigana naye, usipigane naye, lakini make distance katikati yako na yeye. Ukimpa distance mtaishi kwa amani. Ukimpa tu nafasi vita vinaanza. Kwa Ben-Hadadi hajali wanakuja kuomba msamaha, yeye amesema tu kamateni. Hajali wanakuja kwa vita, kamateni. Kumbe neno la imani sio neno la kawaida. Unapoamini kuna kitu kinatokea kwa adui yako. Unapokosa imani kuna nguvu unampa adui. Kwamba imani inaharibu uwezo wa adui. Imani inamnyang'anya adui yako mamlaka na inamuweka chini, anaanza kunyenyekea mbele ya miguu yako. Unapopoteza imani, umemuinua adui juu na wewe unaanza kumtumikia adui. Vijana 200, ndugu yangu, muamini katika Kristo, wakaenda kila mtu na mtu wake. Ni kwamba Mungu aliwapa uwezo. Alikuwa akikushika kijana Mwisraeli, umeanguka na mshika mwingine. Biblia inasema Ben-Hadad akakimbia, wale wafalme wakakimbia. Walikuwa pamoja, lakini kila mtu alikuwa akikimbia kirudi katika nchi yake. Walikuwa wamekuwa kitu kimoja. Siku hiyo Bwana akawatawanya. Ni kwamba unapoamini adui yako Anakuja kwa njia moja, Bwana anamtawanya kwa njia saba. Sikia, kitakachotokea kwa adui yako pale unapoamini ni adui Bwana kumtawanya kwa njia saba, ijapokuwa amekuja kwa njia moja. Ni kwamba kabla Bwana hajaanza fanya kazi, kama kuna magonjwa ndani yako, ile nguvu ya magonjwa Bwana ataigawa mara saba. Na kisha igawa mara saba ndo anaanza dili sasa na ako ka ugonjwa kadogo kaliobaki. Ni kwamba uponyaji wako unakuja tofauti leo. Muujiza wako unakuja tofauti leo. Ni kwamba nimekuja kutangaza juu ya mtu mmoja hapa, kuamini usiache kuamini, mtegemee Jehova. Anza sasa kuamini vizuri vizuri leo. Naona Bwana akipigana vita kwa ajili yako. Naona jinsi watu walikucheka, naona jinsi watu walisema utafadhaika, naona jinsi watu walisema umekoma. Watakuwa na baki wanasema unakoma, wataona unainuka. Watabaki wanasema umeishiwa, wataona umeinuka tena. Watasema umehangaika, wataona unakuwa na msingi mpya. Na leo hapa nataka mtu mmoja ambaye anaamini aseme amene kubwa kuliko jirani yake. Kama unaamini simama useme amene kubwa kuliko yule aliye karibu yako. Anayeamini neno hili apige amene kubwa, aruke juu. Kama unaamini piga amene kubwa. Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, naona adui zako watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanya kwa njia saba. Nasema watatawanyika kwa njia saba. Inakuwa, inakuwa, inakuwa popote walipo wanatawanyika kwa njia saba. Inakuwa, inakuwa, nasema watatawanyika kwa njia saba. Kama unaamini sema amene kubwa. Ruka juu kama unaamini. Woo! Bwana akawatawanye. Sema Bwana akawatawanye. Bwana akawatawanye leo. Sema Bwana akawatawanye leo. Sema tena Bwana akawatawanye leo. Piga mikono yako, anza sema Bwana tawanya maadui zangu. Piga mikono yako, piga sasa mikono. Tunaanza vita, tunaanza vita, tunaanza vita. Wewe ni miongoni mwa wale vijana 200, okay? Unaanza sasa, unaanza vita. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Ni miongoni mwa vijana 200 waliomfadhaisha Ben-Hadadi. Piga sasa mikono kwa jina la Yesu. Tunapiga, tunaharibu, tunatawanya vita vya. Unaomba vizuri, unaomba vizuri. Ongeza tena hatua, ongeza tena hatua, ongeza tena hatua. Sema na watawanya kwa njia saba. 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 Wale maadui, wale maadui, Jehova leo na watawanya leo, na watawanya leo, na watawanya leo, na watawanya leo. Vile vita vyetu tunavipiga leo. Ewe Ben-Hadadi, kuanzia sasa unapata moto, unapata moto, unapata moto, unapata moto, unapata moto popote ulikotokea, njia uliyoitokea, njia uliyoitokea.